Asante. Mimi ni Peter Toima Kiroya, mfugaji. Nipo kwenye boma langu hapa kwenye kundi langu moja la ng'ombe aina ya Borana na Sahiwal, na kwa hivyo nimejiajiri. Ukifuga unajiajiri, ukifuga vizuri unapata faida. Kwa mfano hapa mimi nikimuuza ng'ombe moja sikosi shilingi milioni 1.5 au wakubwa karibu milioni 3, milioni 4. Kwa hivyo nimejiajiri kabisa, najitosheleza. Maisha yangu yote yanategemea ufugaji huu, hata kama kuna nyongeza, lakini kazi yangu ya msingi ni ufugaji huu wa ng'ombe. Najaribu kuboresha, nilikuwa na spishi zamani, wale ng'ombe wadogo wadogo, lakini baadaye tukabadilisha tukawauza hao, alafu tukawanunua aina hii, wanatulipa na maisha yanakwenda vizuri. Wale wengine ni wadogo wadogo, hawana maziwa mengi, hawa wana maziwa mengi, hawana nyama nyingi, hawa wana nyama nyingi, hawakuwa na pesa nyingi, hawa wana pesa nyingi. Kwa hiyo kuna hizo tofauti, ingawaje wale wadogo wadogo walistahimili ukame zaidi, hawa kidogo ni changamoto, lakini tunajitahidi hivyo hivyo. Ukiwafuga vizuri, ukahakikisha kwamba wanaogeshwa, wanapata malisho, nyasi za kutosha, lakini pia na maji, basi tofauti sio kubwa sana, ila katika kustahimili magonjwa na ukame na kustahimili ukame, lakini hawa wanakuwa na faida kubwa zaidi ukilinganisha na wale wadogo kwa umbo. Ni ajira nzuri. Vijana wangekuwa wanafanya kazi ya ufugaji, mimi nawashauri sana wafanye kazi ya ufugaji, ufugaji mzuri, ufugaji bora zaidi. Mkifuga ng'ombe wachache lakini wenye maumbo makubwa, utapata faida kubwa zaidi kuliko kwenda unasema hakuna kazi, unatafuta kazi ya kuajiriwa, huwezi kupata. Hii ndiyo kazi ya kujiajiri. Ukijiajiri unapata pesa, unapata maisha mazuri, unapata kila kitu unachokihitaji kutokana na ufugaji. Kwa hivyo vijana wetu badala ya kulalamika na kulaumu kwamba hakuna ajira, basi wajiingize kwenye ufugaji na kilimo cha mazao ya aina aina ya biashara na ya biashara na ya chakula.
Jamii nyingi ya kifugaji imekuwa ikifuga mifugo nyingi, lakini ni ile ya zamani ambayo haina faida kama ulivyosema, haina nyama, hata ukiuza kilo chache, lakini hata upatikanaji wa maziwa ni shida.
Kilo chache.
Ungependa kushauri nini pengine kuhusiana na hilo?
Ningependa kuwashauri wafugaji wenzangu wale ambao bado walikuwa wanafuga kijadi, waanze kufikiria kubadili mifugo yao, ufugaji wao, waondokane na hao ng'ombe wadogo wadogo, wapate ng'ombe wakubwa aina ya Borana, aina ya Sahiwal, alafu waachane na Zebu. Ehe, kwa sababu hawa wanakuwa na faida kubwa zaidi ukilinganisha na wale wadogo wadogo.
Okay. Umesema mmoja ambao ni mdogo kabisa anaweza kuuza shilingi ngapi?
Wa aina hii. Kwa mfano wale wadogo kama huyu kwa mfano anaweza akauza zaidi ya shilingi milioni, kwa sababu ni mbegu ya aina hiyo ndio inahitajika kwa sasa hivi. Huyo bado ni mdogo sana. Tena mnaweza mkawaona, na sasa hivi madume yanakuwa na bei kubwa zaidi kwa sababu ya mbegu. Sasa ukiwa na dume moja unaweza kwenda kubadili hata hawa ng'ombe zako wadogo wadogo, sababu yule akipanda anapatikana ng'ombe mchanganyiko. Ukichukua pia jike kwa aina hii ya Borana au Sahiwal, ukamtafutia dume mzuri, unapata mbegu kubwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo mheshimiwa, mbali na kwamba wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini shughuli zako kubwa ni mfugaji.
Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Nakipenda chama changu, ni kiongozi, nimeaminiwa na wanachama wenzangu wakanipa dhamana ya kuongoza katika kipindi cha miaka 5, lakini ninajitolea zaidi kwa shughuli za kukijenga chama changu, ila kazi yangu kubwa ya kipato na inayoendesha maisha yangu ni hii kazi ya ufugaji. Ng'ombe wataonyesha wenyewe. Kwenye kipindi cha masika si rahisi kujua kwamba ng'ombe wanahitaji kunywa maji sasa.
Kwa sababu nyasi ni mbichi, asubuhi kuna maji maji, wanapokula wanapata maji ya kutosha. Kwa hivyo huwezi kusema kwenye kipindi cha masika huu ni muda wa ng'ombe kuhitaji kunywa maji sasa, ila wakati wa kiangazi, aina ya malisho, kile chakula chao, hizo nyasi katika kipindi cha kiangazi ni nyasi kavu, na kwa hivyo hailiki vizuri sana. Sasa ng'ombe wakifika kwenye saa kuanzia asubuhi saa 4, saa 5, saa 6 ile, wanakuwa unajua kabisa kwamba huu ni muda ambao kutokana na wanachokula ng'ombe wanahitaji kunywa maji sasa. Lakini pia na hali ya hewa, jua kali, Kwa hivyo lile joto na chakula anachokula ng'ombe, basi ng'ombe huyu anazidi kutaka kunywa maji hata kabla ya ule muda wa mchana. Kawaida wanachelewesha kwa sababu maji yenyewe yanapatikana kwa shida katika maeneo mengi. Wanachelewesha badala ya kunywa maji mapema, maana wanapeana kwa zamu, wanakwenda kunywa mchana zaidi saa 7, saa 8 au hata saa 9, na hicho kipindi wanakunywa maji mengi zaidi kwa sababu wamekaa muda mrefu wakiwa na kiu. Mfugaji kwanza lazima uwapende wale ng'ombe, uhakikishe unawatunza, unawapa yale matunzo yanayotakiwa. Kwa mfano, uhakikishe unamuogesha ili asipate magonjwa yatokanayo na wadudu kama kupe. Kwa hivyo lazima utumie josho au hata wakati mwingine kuspray, kutumia dawa kuwaogesha hao ng'ombe ili wasipate wadudu ambao wanaweza kuwasababishia magonjwa. Njia nyingine ni kuhakikisha wanapata chakula cha kutosha. Kwa hivyo unawafuga, wanapata chakula cha kutosha, nyasi za kutosha wakati wote. Unahakikisha pia kwamba wanapata maji ya kutosha wakati wote. Suala la ulinzi nalo ni la muhimu. Pale wanapokaa, wanapolala, usiku, unahakikisha kwamba pale kuna usalama wa kutosha ili wasiweze kudhurika na kitu chochote kama wanyama wakali hivi. Unajua haya maeneo yetu kuna wanyama wakali kama simba, chui, fisi na wanyama wa aina hiyo ambao kusema kweli ni maadui wa mifugo. Kwa hivyo nahakikisha habari ya ulinzi, na ulinzi huo unakwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba unawalinda na mifugo yako na wewe, maana mifugo iko mingi, watu wanakuwa na mifugo katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo wakoko wanaweza wakapotea, ulinzi unahitajika, wanaweza kupata shida yoyote, hata wakati mwingine kufa huko porini. Licha ya wanyama wakali, lakini wanaweza pia wakapotea, wakapata madhara ya aina mbalimbali. Kwa hivyo kuna swala la ulinzi kuhakikisha usalama wao. Kwa hivyo sasa kuna mambo kama hayo ambayo ni ya muhimu kuzingatia kama wewe ni mfugaji. Sisemi sisi ni wafugaji wa kisasa, sisi ni wafugaji wa kienyeji, bado tunataka kuboresha ufugaji wetu ili tuendelee kupata manufaa zaidi ukilinganisha na tunavyopata sasa. Mimi ninapofuga hapa ninavuna mifugo kila mara baada ya miezi kadhaa, ninawatenga kama ng'ombe kulingana na mahitaji, halafu nawapeleka kule mnadani na kwenda wanaweza kuuza kwa minada yetu iliyoko karibu. Kwa mfano kwenye kijiji chetu kuna mnada huko hapo tunawauza, au vijiji vya jirani, au wakati mwingine kuwapeleka mpaka kule Arusha. Sasa soko kwa jumla kwa siku za nyuma, na bei haikuwa nzuri sana, haikuwa nzuri sana, na ni kitu ambacho kusema kweli kama kingetazamwa na serikali na kuwekwa hata bei elekezi, basi mifugo ingeweza kupandishwa thamani, wafugaji wakapata faida kutokana na mifugo yao. Kwa hivyo masoko yetu, minada hiyo ambako tunauza hii mifugo, bei ingekuwa bora kuliko kule nyuma tulikotoka. Baada ya watu kuongea sasa, wafugaji kuongea kwa muda mrefu juu ya hili swala la bei ya mifugo, kwa siku za karibuni tumeona kwamba kuna mabadiliko Mifugo imeanza kupata bei, na hasa hii mifugo mikubwa yenye maumbo makubwa wanauza bei ambayo mfugaji anaweza karidhika akapata walau bei kwa ng'ombe wake au mbuzi wake kwa kiasi cha kwamba kiasi cha fedha anazopata kutokana na ng'ombe moja anaweza kwenda kutosheleza mahitaji yake, hii ambayo pengine badala ya kuuza ng'ombe kama ni ng'ombe wadogo wadogo, unaweza ukauza wengi ukapata pesa pengine unazozihitaji, tofauti na ukiwa na ng'ombe wakubwa kama hao, basi unauza kwa bei kubwa kwa ng'ombe moja na kwenda kutosheleza mahitaji yako kwa kumuuza ng'ombe moja au wawili ukapata pesa nyingi.